Za taifa katika uwanja wetu. Kiukweli sisi kama Sumait na uongozi mzima wa chuo cha Sumait tumefarajika sana kuona watu kama hawa, hususan timu hii ambayo kwamba inatoka kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki kwa maana ya Uganda Cranes kuja kufanya mazoezi yao hapa. Tunasema kwamba tumefarajika sana, tumefarajika, na hii ni njia mojawapo ya kuendelea kuwaonyesha Wazanzibari kwamba Sumait wana huduma mbali na elimu, lakini pia katika masuala ya michezo ni kwamba nao yanapatikana. Kwa hiyo kwa sie Abdurrahman Al Sumait, kwa kweli tumefarajika na tumefurahi sana, na kwa kweli tumewapokea vijana kama mlivyoshuhudia, wamekuja wameenjoy, hawakuvurugiwa na mtu. Waliokuja kutizama wametizama, lakini hakuna rabsha yoyote ambapo kwamba ilitokea, na hata zile huduma za msingi za kijamii kama vyoo, maji ya kunywa, basi tumeweza kuwapatia. Wakati Uganda walipoingia hapa Zanzibar, kwa sababu wamekuja kwa ajili ya kucheza mchezo hapa CHAN Qualifier dhidi ya timu yetu ya taifa ya Tanzania, wanajua kwamba wanakwenda kutumia uwanja ambao kwamba ni wa nyasi za asili, kwa maana natural grass. Kwa hiyo moja katika kitu ambacho kwamba walikihitaji ni kufanya mazoezi angalau ya siku moja ama siku mbili katika uwanja ambao kwamba utakuwa una nyasi za asili. Sasa ZFF kwa sababu ni wageni wao waliweza kupokea, lakini wakaumiza kichwa, wakajiuliza ni uwanja gani ambao kwamba kwa timu ya taifa yenye level ya taifa watapata uwanja ambao kwamba utakidhi vigezo vyao. Kwa hiyo wakachagua uwanja wa Sumait, na kweli mimi binafsi niliitwa na ZFF kufuatanishwa na wataalamu wa timu ya taifa akiwemo kocha mwenyewe Micho na mkurugenzi wao wa ufundi pia tulikuwa naye pamoja na team manager Mr. Paul, tulikuja wote uwanjani, wakakagua uwanja wenyewe wakaridhika kiukweli, wakaridhika, wakasifu kabisa kwamba kiwango cha uwanja wa Sumait kweli kinaendana na sehemu ambapo kwamba wanakwenda wanacheza. Kwa hiyo hivyo ndo hadithi ambayo kwamba ilianzia. Ni vilabu vingi. Tunapozungumza timu ya uhamiaji sasa hivi wamepiga kambi katika uwanja wetu takriban miezi mitatu tutakuwa nao hapa, wanakuwa wanafanya mazoezi asubuhi, lakini Mlandege tayari walishapita hapa, Malindi akiwa nao kocha Msoma tayari ilishapita hapa, na ndio Malindi ile ile ambayo kwamba ilikwenda kuingia mpaka first round ya kombe la shirikisho katika misimu miwili iliyopita. Kwa hiyo vilabu vinaujua vingi tu, Kipanga ilishapita hapa kwa Zanzibar, inawezekana kuna vingine vinapita kwa ajili ya kucheza mechi za kirafiki, kwa sababu hata karibuni Kilimani City walikuja kucheza. Lakini mbali ya vilabu kujua, uwanja wenyewe pia asili yake mwanzo ulikuwa unatumika kwa ligi na mara ya mwisho walicheza Kipanga na Urafiki katika uwanja wetu huu. Lakini sasa kutokana tu na sintofahamu, kama tunavyojua vilabu vyetu vinakuwa vina hamasa, na mchezo wa Kipanga na Urafiki walipocheza ulikuwa ni wa timu moja kumfunga mwenzake kupanda daraja. Kwa hiyo kukatokea timu moja kutokuamini yale ambayo kwamba alikuwa anatolewa na waamuzi, likatokea vurugu, likatokea fujo. Licha ya kwamba tunatoa huduma ya michezo, lakini tumesema hichi ni chuo cha elimu, vijana wetu walikuwa wanajiandaa na mitihani, ikabidi wakasawijika kiasi fulani, wengine wakaondoka wakaacha madaftari katika sehemu zao za kusomea. Uongozi wa chuo kutoka siku hiyo kidogo wakafunga suala la mechi za kuweza kuchezwa hususan za ligi za madaraja mbalimbali kama ligi kuu, daraja la kwanza na madaraja mengine. Lakini kwa friendly match, mazoezi, fursa ipo, na ndio maana nimekwambia uhamiaji sasa hivi tuko nao, walishakuja Mlandege, walishakuja Malindi, walishakuja Kilimani City, walishakuja Shangani, lakini Simba kutoka Tanzania bara, Tanzania Prison kutoka Tanzania bara walishapata huduma, Ruvu Shooting walishapata huduma, Zesco ya Zambia ilishapata huduma hapa, KCC no MCC kutoka Somalia walishapata huduma katika uwanja wetu. Kwa hiyo ni uwanja ambao kwamba uko huru na uko wazi, inawezekana wengine hawaelewi wakahisi labda kuna vikwazo vya kuingia. Ni taratibu tu, ukishakufuata kuna tatizo lolote. Binafsi mimi kama msimamizi wa michezo wa chuo hichi, yani sports officer, nilishazungumza na uongozi wangu wa chuo kwamba kutokana na uhitaji wa viwanja kwa Zanzibar, na kwa sababu sisi ni sehemu pia ya income, uwanja wetu ni sehemu ya kutuingizia kipato, basi ipo haja ya kuiangalia tena sera yetu mpya ya michezo. Tukiwezekana, basi mimi nilishauri kwamba kwa siku ambazo kwamba wanafunzi wetu wanakuwa hawapo kwa wingi, kwa maana ya siku za weekend, Jumamosi na Jumapili, basi tuangalie kuwasaidia taifa letu la Zanzibar, kwa sababu sisi wenyewe ni Sumait, lakini tumewekeza katika taifa la Zanzibar, na nashukuru hilo limeonyesha sura nzuri kwamba ni wao wenyewe tu federation ambazo kwamba zina deal na michezo kuja kuzungumza nasi na tunaweza tukawafanyia hivyo. Na cha ziada kwamba tunatarajia kufanya maboresho katika uwanja wetu.
Tulishaweta wataalam kuja kuangalia hali mbili za uwekaji wa nyasi bandia katika uwanja wetu, lakini pia kuboresha katika nyasi hizi za asili ambazo ndo kwa sisi kama Sumait tumeweka kipaumbele hicho kwamba tubakishe nyasi zetu za asili, lakini uwanja ufanyiwe maboresho makubwa sana tofauti na uko mwanzoni ulivyokuwa. Na ndio maana hata sasa hivi ukishuhudia utakuta kuna mabenchi ya wachezaji, kuna vyoo ambavyo zamani ilikuwa huduma hizi zilikuwa hazipatikani. Kwa hiyo watu wakija wanakuwa na enjoy kabisa. Uwanja wetu asilimia kubwa sana tunatoa nyakati za asubuhi, mchana na jioni, lakini pia kwa siku za siku moja moja tunakuwa tunatumia huduma za usiku. Ingawa usiku kuna timu ama tunaweza tukasema kwamba ni taasisi tumeingia nao mkataba, wao ni wa mwaka mmoja, kwamba kwa kila wiki wanakuwa wanatumia siku tano, kwa maana Jumatatu mpaka Ijumaa ni mkataba wa mwaka mmoja ambao kwamba wenyewe wanakuja wanaenjoy usiku, na ndio maana hizo taa, mfumo wa taa ni wa kwao wao wenyewe na mfumo wa umeme ni wa kwao wenyewe. Lakini mtumiaji wa uwanja namba moja bado wanabakia ni chuo cha Sumait. Kwa hiyo hata tunapokuwa na wageni wetu wamekuja kuomba mechi ya kucheza usiku ambao kwamba ni ratiba yao wao, uzuri tunakuwa tunafahamiana kwa sababu tunawasiliana. Kwa hiyo wanatupisha wageni wetu wanapata huduma, halafu na wao ama tunairejeshia siku yao, na tunakuwa tuna, yani kiukweli tunaweza tukatoa huduma zote kwa wakati wote, yani jioni na usiku. Ipo na katika mashindano yetu ya chuo ya mwaka huu, yani tunaita Interdepartmental Games, kwa wale ambao kwamba walikuja waliona tumetoa michezo miwili mipya. Tuliweka mchezo wa handball ambao kwamba tayari na tulimpata mkufunzi kabisa wa timu ya taifa ya Zanzibar Kombo Alikombo kutoka Zaha, na tunawapongeza sana Zaha kwa kutuletea mtaalam, na bado tukifungua tu chuo kwa sababu tumefunga tayari tunaendeleza mchezo wa handball ambao sasa unakuja kwa mrithi wa mchezo wa mpira wa miguu pia kwa upande mwingine. Lakini kama ulivyoona uwanja wa volleyball tumeuboresha, tulishacheza mechi moja ya ndani na wenzetu wa KVZ, na binafsi KVZ kupitia mtawala wao na meneja wao Abdi Kombo walithubutu kusema kwamba kuna uwezekano kwamba hata mazoezi ambayo kwamba wanafanya kule Maisara ambao ni sehemu za mchanga, basi wataomba waje wahamishie mazoezi yao humu ndani, na sisi mimi binafsi nikawakaribisha na tuliwaambia kabisa katika hatua za kuanzia tunaweza hata tukawapa mwezi mmoja bure kabisa watumie uwanja wetu wa volleyball wakati wa asubuhi, kwa sababu itakuwa ni njia moja ya kwanza kukitangaza chuo, lakini pia kuwashawishi watoto wa wanafunzi wetu wale wanaopenda kucheza mchezo wa volleyball, wakiona KVZ wanacheza basi ndio tutapata ile michezo mingine. Lakini kiukweli tuna azma ya kuboresha michezo mingi, na pia tunatarajia kujenga kiwanja chengine kidogo cha nyasi bandia cha mpira wa miguu kama vile viwanja ambapo sasa hivi vinajengwa kama tulivyoshuhudia vilipokwenda kuzinduliwa hivi karibuni na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi maeneo ya huku Dimani. Sumait ni Zanzibar. Tunaposema Sumait ni Zanzibar, hii ni taasisi tu binafsi lakini imewekeza Zanzibar. Wasiogope, tunawakaribisha waje watumie huduma zetu ambazo kwamba tuko nazo za kimichezo humu ndani, na uzuri sisi wenyewe tuna timu yetu, kwa hiyo hata wakitaka mechi za kirafiki tunawakaribisha.